Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mpaka muda huu tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kazi anayoifanya mwalimu, na walillahi alhamdu, kazi inaonekana kwamba mwalimu anafanya kazi. Kuna watu wanabeza vitu hivi kwamba sasa si wamekaririshwa tu, si wamekaririshwa tu. Lakini je, tukienda pale hataweza kusema vile? Hawezi. Unaangalia, unaona watoto wanavyosoma, lafudhi zao, unajua kabisa kwamba kuna kazi hapa inafanyika. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe neema hizi kati yetu, watoto watulie katika madaris na wawe na moyo hasa wa kusoma. Wazazi watoe ushirikiano kwa walimu, wawasimamie watoto ipasavyo na kuwapa mahitaji muhimu ya madrasa. Lakini na walimu nao pia Mwenyezi Mungu awazidishie uvumilivu. Kazi ya kusomesha ataka uvumilivu. Si lazima pawe pana bughudha au pawe pana njaa. Hata kama hapana bughudha, hapana njaa. Kama wewe sio mvumilivu, huwezi ukakaa kila siku na uradi wa kutoka nyumbani kwako ukaacha nyumba yako na watoto wako ukaenda madrasa ukashinde kutwa ukasomeshe, au kama ni hizi madrasa zetu za watoto wakitoka shule uingie jioni, basi iwe kila siku ikifika saa 9 wewe uache kazi zako zote uende darasani. Sahau kidogo za kuta kapanda dirishani kaanguka kavunja mkono. Kuna wale ambao tayari washachuchuka chuchuka, wale wanaingia katika umri wa bulugh, nao wana changamoto zao. Anaweza akakuletea matatizo haya na yale, ataka uvumilivu yote. Na mwingine pia za msomesha akafikia pazuri, akawa mjeuri kweli kweli, mshindani wake mkubwa ni wewe, pia ataka uvumilivu. Weza kuta vijana kila siku wanakukimbia wewe, ukisomesha wakipanda panda kidogo wanachoropoka, naanza upya. Ukienda ukifanya kazi tena, mara umempata mmoja asema huyu bwana hapa na mimi nitatoa zao langu, atanisaidia huyu. Anakuja mzazi akwambia, bwana huyu mjomba wake amtaka kule Dar es Salaam enda akamfundisha kutengeneza magari, na ni mtoto wa watu, utakataa? Sasa kama sio mvumilivu, hujaacha kusomesha hapo. Naweza ukasema bora na mimi nikatengeneze magari, au na mimi nikalime nikatafute mtaji nije nianzishe duka niwe mfanya biashara. Lakini inataka uvumilivu. Naweza ukavumilia miaka mingi, miaka nenda rudi, kila siku unakimbiwa, na vile ukikimbiwa na wazazi nao wasema mwalimu hafanyi kazi yoyote, toka amekuja hapa hatujapata hata mtoto anayeweza kuhutubu. Wakati huo ukiuliza, hawa watoto ambao amewakuta hapa leo ana mwaka wa 10, hawa watoto aliowakuta anao mpaka leo? Ana watoto wadogo wadogo ambao pale madrasa wana miaka 2, mmoja, bado hawajafikia kuweza kusomeshwa wakaelewa. Lakini utaambiwa kwamba wewe mwalimu usomeshi bwana, yote ataka uvumilivu. Kwa Mwenyezi Mungu awape subira waalimu wetu, sababu hii kazi ni ya mitume. Na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuteremshiwa aya zinazomwambia asome, akaletewa aya zinazomwambia alinganie, kana kwamba ameshasomeshwa sasa asomeshe. Akaambiwa, ya ayyuhal mudaththir qum fa andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur walirabbika fasbir. Ya kwanza, amri ya kwanza, qum, simama, Faandhir, waonye watu. Kuwaonya watu maanake kuwafundishe, waelekeze, waamrishe, yote anaingia katika indhari. Almuhim ni kule kuwaongoza, kuwatoa katika yale yatakayowatia katika adhabu, kuwaleta katika yale ambayo yatawatia kwenye neema. Qum faandhir wa rabbaka fakabbir, na Bwana wako muadhimishe. Amri ya pili hapo, ukilingania, ukisomesha, lakini muadhimishe Bwana wako. Ndio yale tulosema jana ya kwamba wewe mwalimu unayesomesha dini watakiwa uwe mstari wa mbele wa kuyatumia yale unayosomesha. Si unaona mwenyewe swahibu risala huyu eh? Baada ya kuambiwa asome akaambiwa asomeshe, alafu ameambiwa afanyeje? Amuadhimishe Bwana wake. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka, nguo zako zitakashe, ziendelee kuwa tahara, ziendelee kuwa safi. Na pia thiabi vile vile na viungo vyake pia vinaingia katika kutaharishwa huku. Warujza fahjur, masanamu endelea kuto ya abudu. Lakini akaambiwa walirabbika fasbir. Hii ni amri ya mwisho kabisa. Na kwa hukumu ya Mola wako vumilia. Uvumilivu huu umeletwa mwisho baada ya maamrisho yote yale. Maanake ni kwamba haya yote haya hutoyafanya kama hutokuwa na subira. Kondo wewe mwalimu ujue kwamba subira yatakiwa iwe ndio vazi lako, iwe ndio amali yako inayoshinda zote. Subira na ikhlas. Muda umekwenda sana, hakuna haja ya kuzungumza mengi, lakini tumesikia vijana wetu hapa, maudhui walioyahudhurisha hapa kwa sehemu kubwa sana imehusiana na malezi na taaluki ya wazazi na watoto, mafungamano yaliyo kati ya wazazi na watoto. Ni muhimu sana mada hii kuizingatia, na hasa mada hii wenyewe ni waalimu na wazazi ndio ambao watakiwa tuangalie sana watoto wetu. Wakati tuliokuwa nao sio umeharibika sana. Mzazi usikubali kuwa mwanao hujui anacheza na nani, aliyetoka wapi, mwenye tabia gani. Kuna kipindi hujui mwanao saa hizi yuko wapi. Na kuna kisa kimetolewa hapa cha kweli, kisa ambacho kinatupa mafunzo sisi kwamba tujenge ukaribu na watoto wetu, lakini pia tuzungumze nao kwa mapenzi. Isiyo kila kitu ni ukali. Mzazi ukiwa mkali kwa mtoto, ndio mtoto ukimkanya atakuelewa, na athari ile inakwenda mpaka akishakuwa mtu mzima, anakuwa na hofu na baba yake, pamoja na kwamba sasa ana heshima. Yaani ile hofu inageuka kuwa heshima, lakini akiwa mdogo ajengewe hofu, lakini sio ni sana. Isifikie kwamba hawezi hata kukuambia tatizo linalomfika. Kama mfano uliotolewa hapa, nikasema kisa cha kweli cha mama aliyemtoa mdogo wake kijijini aje akae naye mjini, halafu akamweka na mtoto wake wa darasa la pili chumba kimoja. Bwana yule akamfanya mtoto yule mchezo mbaya. Mtoto akaenda kushtaki kwa mama. Mama amekasirika kweli kweli kwamba mdogo wake hawezi kufanya vitu hivyo na mwanaye hapendi watu pale nyumbani, na kuanza kumpiga na kumkaripia, kumwambia kwamba wewe, mimi leo nikifa fikiri utalelewa na nani kama sio huyu usiyemtaka. Piga mtoto kweli kweli, na mtoto ni mdogo. Yule bwana alivyoona vile, kwa sababu ni mshenzi mkata udugu yule, akaendeleza kile kitendo kwa sababu mtoto hana pa kusemea tena. Lakini mtoto haya ameeleza mwenyewe, akatoka shaharibika, ameeleza mwenyewe huyo kijana. Baada ya kuona kwamba mama hamuelewi, akaenda kwa mwalimu wa madrasa akamueleza.
Bwana, kuna moja mbili tatu mimi nafanywa na mama, nikimwambia hataki. Yule mwalimu akamuita yule mjomba mtu kwa wema kabisa, kumpa nasaha nzuri tu, bwana, unavyofanya sio vizuri, kama unafanya hivi acha bwana, sio jambo zuri na nini. Akasema naye maneno kweli kweli. Yule bwana kutoka pale anakwenda nyumbani kwa dada yake, anakwenda kufungasha. Mimi naondoka, mimi nimedhalilishwa. Haya, vipi tena mwanao sikenda nsema huko kwamba mimi yale alokuambia wewe. Basi kipondo cha safari kikaa ni kikubwa kuliko cha siku ile mtoto alichopewa. Matokeo yake mtoto asa abidi atulie tu, avumilie lile jambo analofanyiwa. Mpaka sasa amefikia, amekuwa sasa ni mtu mkubwa, lile jambo ameshalizoea, hawezi kuliacha tena. Akahama nyumbani, akaenda akakaa kwa watu hao, wamekodisha nyumba mahali, akaenda akaungana nao, ikawa ni wenzie. Sasa hebu angalia hili tukio. Je, huyu mama angemsikiliza mwanawe ingekuwaje? Yasingetokea haya. Kwa hili ni fundisho kubwa sana tunalipata wazazi, kwamba tukikaa na watoto wetu tuweni makini nao sana, na pia tujenge nao urafiki. Usimwachie moja kwa moja ikawa unamdekeza, hata ukimkataza hakataziki. Hapana, kijiukali kiwepo kidogo, lakini ukali ule sasa hivi hapo unatoka kumtia bakora, lakini unamuita unamkumbatia, ajue kwamba amechapwa kwa kosa lile, lakini baba anampenda au mama, kiasi kwamba wakati mwingine muulize ulize, vipi, umetoka wapi, mnachezaje na wenzako, pale mnapolala vipi? Jambo ambalo litajenga yeye kujua kwamba huyu mama au baba ananipenda na anataka nimwambie kila ninalokutana nalo. Tena atakao mwambie hasa, wewe bwana, mtu akikufanyia vibaya njoo niambie, mtu akikuumiza niambie, mtu akikufanyia hivi, chochote atakachokufanya kibaya niambie. Basi atajenga urafiki, na hiyo itakuwa ni nusra kwa watoto wetu, kuliko ikiwa mzee mtoto akiingia tu ushakasirika, amevua viatu ameweka sipo, we pumbavu, pale ndo vinavyokaa viatu pale, takutia kibao. Na kweli akikaa sawa amekula kelbu chini. Hapana, mwambie tu hivyo viatu vitoe hapo baba, sio pake au mama. Hivyo kaviweke pale, usiweke hapo. Hataki kwenda madrasa, mgombeshe kidogo, nitakutandika. Hutaki kwenda madrasa wewe, nitakutandika. Aogope, aone usiende madrasa utapata machungu. Ameleta ujeuri mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtie bakora kidogo, mbili tatu, aone kwamba huu ujeuri sio kitu kizuri. Maana ukileta ujeuri unapata maumivu eti. Siku kafanya vizuri, mpe zawadi nzuri. Aone kumbe jambo hili zuri ukilifanya wapewa zawadi, Hayo ndo malezi mazuri ya urafiki na watoto, kuliko kufanya kama alivyofanya huyu mama. Lakini pia tusijiachieni sana, maana siku hizi mtoto wako akiwa analeta fujo pale nyumbani, wampa simu enda akachezee. Ndeni mkacheze huko, ndeni sebuleni, simu hiyo. Wapa simu enda za sebuleni, wewe wafanya kazi zako. Hasa kina mama wana hiyo tabia sana. Nadhani tumesikia hapa janga jingine lililotokea la mtoto ambaye shule huko kenda kafanya watoto wenzie mchezo mbaya, mwalimu akamuita mzazi, akamueleza, mzazi akazungumza na mwanae kirafiki, hebu niambie wewe, tatizo ni nini? Ni kweli umefanya hivi? Mtoto asema ni kweli mama. Umejifunzia wapi? Tukienda kule kwa bibi, simu ya bibi fulani katuonyesha. Yaani kwamba hawa watoto kuna kimoja kikubwa kubwa kidogo ambacho hicho kinasoma shule sijui darasa la ngapi. Huko watoto wanaocheza nao wamemfundisha vitu hivyo, naye kavileta ndani ya nyumba. Bibi, tunaomba simu tucheze gemu. Chukueni.
Kumbe watu wanaingia kwenye zile nani, kwenye nini zile sehemu za kuangalia picha chafu. Sasa mtoto kajifunza naye anakwenda kufanyia mazoezi kwa wenzie. Kwa sasa na hili nalo la kwamba kujiachia tu kuwapa watoto simu wachezee gemu, mwenyewe uko huko wafanya kazi zako huko watoto wachezea game, pia sio jambo zuri. Na kiukweli sio jambo la kuwazoesha sana watoto hizi simu. Zina mambo mengi mabaya mle ndani. Kwa hiyo basi kama ni mambo ya vikatuni na nini sawa, lakini pia tuangalie na vikatuni vyenyewe. Kuna vikatuni vingine pia vafundisha vibaya. Tukio jingine la kweli, baba akamnunulia mwanawe CD za katuni. Kwa sasa anaona kwamba usalama wa mwanawe asende jifundisha tabia chafu, amemwekea TV ndani na deki, halafu akamnunulia kanda za katuni CD zile. Basi mtoto kila siku mwenyewe hutizama zile CD. Sasa siku hiyo amuuliza baba yake, baba, kwa mfano wewe ukiwa na rafiki yako wa kiume unaweza ukampenda? Sasa baba swali kwanza hakulielewa mantiki yake, akasema ni rafiki yangu, kwa nini simpende? Sasa alafu wewe ndio utakuwa mume au mke? Mzee ashtuka. Amewasemaje wewe? Si ndio hivyo kwamba rafiki yako huyo wa kiume. Wewe ukiwa na rafiki yako huyo wa kiume sasa ambaye unampenda, wewe utakuwa mkewe au mumewe? Baba hakuhamaki naye huyu, walezi wazuri hao. Kama ni mzee mwingine hapo angetoa kelbu tu, shenzi toka hapo, maneno gani ya kishenzi haya? Lakini baba akamuuliza, kwani mwanamume anaweza kuwa na mkewe mwanamume? Ambia umeona wapi? Sikule kwa katuni. Kaambia haya, hebu twende ukanionyeshe. Akamwekea katuni ile. Basi yule bwana kweli akakuta mle ndani katika mafunzo yaliyomo ya watoto wale ni kwamba mtu mwenyewe ana rafiki yake wa kiume na nini, kuna yani ni mambo hayo ndio yalo kwenye hiyo CD ya katuni. Kwa hiyo ikabidi yule bwana sasa kwanza azikague zile katuni zote zilizomle ndani mwanzo mwisho, mbaya azitoe, nzuri aziache. Alafu pili, marufuku kutazama TV chumbani, itizamiwe pale sebuleni. Kama atizama katuni iwe sebuleni, kila mtu aone, ikiwa kuna tatizo lionekane. Kwa hiyo tunaona sasa mambo yanavyoweza kuharibika. Hivi vyote ni vitu tunatakiwa tushtuke, tuzinduke navyo, tusiviachie tu. Wewe usione kwamba ni salama kumpa mwanao tu achezee simu, usione kwamba ni salama kwa sababu pana TV sebuleni au chumbani watu watizama tu. Uwe na wewe wapiga piga jicho siku moja moja, kwa sababu siku hizi ni kampeni hii yafanywa, wake kwa waume wawe waume, yani mume awe mke na mke awe mume, na mume aliye mume achague wa kumuoa, ikiwa au mume mwenzie au mke mwenzie. Ndio kampeni zinavyopigwa sasa hivi duniani, ambazo atakiwa tupigane, tuzipige vita sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.